Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Alafu Kafu anasema wanaume wenyewe wawili nendeni mkabebe kombe. Walaya tumwache Mwarabu. Twende kule nyumbani kwake tukiwa na ari mpya, nguvu mpya, kasi ajabu. Ukienda kwenye misamiati ya baba wa taifa, Mwalimu Nyerere alishasema, ukiwa kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye nini, yani kukata tamaa ni dhambi. Kwa hiyo sasa hakuna kukata tamaa, na ndio maana mzungu amekwambia not retreat not surrender, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Hebu twende kwa Mwarabu tukamuonyeshe kazi. Ni kwa nini Afrika iliitwa Afrika. Walai tunarudi na kombe. Wale wanaotubeza siku ya kurudi pale Mwalimu Nyerere International tutakuwa tunawauliza hapo vipi? Na ndio maana sisi tulishasema siku zote hatuna jirani, jirani ni sisi wenyewe, na ndio maana hata kama wasingekuja wao uwanja ungejaa. Kwa hiyo sasa ukiangalia Yanga akiwa ugenini, yani kama yupo nyumbani, akiwa nyumbani kama yupo ugenini. Ukiangalia River tumemtwanga pale pale nyumbani kwake, tulivyokuja hapa tukatalii tukatoka sare. Ukija Malungu FC tumemgonga hapa, tumekwenda tumemgonga nyumbani kwake, alikuwa hajafungwa. Kwa hiyo unaona Yanga kwamba akiwa ugenini kama yupo nyumbani. TP Mazembe tumemgonga hapa, tukamgonga nyumbani kwake. Kwa hiyo kuna timu fulani hapa tulichezaga Afrikeni, ni Waarabu hawa hawa. Tulitoka sare kakukuluka mpaka vyombo vya habari, waandishi wa mchongo wote akasema umetoka na Mwarabu nyumbani kwako. Mwarabu nyumbani kwake sio rahisi kufungwa baba. Tukaenda pale tukasema not street not surrender, hakuna kurudi nyuma, hebu twende. Tukaenda tukamdufua pale pale nyumbani kwake, uwanja wake, mashabiki wake, nchi yake na kila kitu katuandalia, na tukamdufua pale pale nyumbani kwake. Sasa anashindwaje huyu Mwarabu? 2-1, 2-1, na angenifunga labda 5 6, nikasema du 7-0, nikamfunga nyumbani kwake shughuli 2-1. Nahitaji goli mbili tu ili ninyanyue ndoo. Ni nyepesi kwangu mimi, nina profesa mpira duniani, kocha Nabi, nina watu wa kina Aziz Ki, nina mtu ambaye anaitwa Fiston Kalala Mayele, akiwa ugenini kama yupo nyumbani anatoka.
Lakini Subiri, umemtaja Aziz Ki, lakini leo mpira wa Aziz Ki nadhani umeuangalia jinsi ulivyocheza. Ni mpira wake Aziz Ki kweli?
Nasema unajua hata binadamu kuna siku nyingine unaamka uko na hali mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu, unaweza ukashanguka piga mpaka ndo kaipasua. Lakini mwisho wa siku, siku nyingine ukiamka hata kuvunja chungwa lile uwezi. Kwa hiyo siku hazilingani, sio kila siku Jumapili, siku nyingine ni siku za kazi, au kila siku sio Jumatatu, siku nyingine ni za mapumziko Jumapili. Kwa Aziz Ki siku ya leo umemkataa, kitu tunaonaga blockbuster anazopiga Aziz Ki mpaka wazungu wenyewe wanasema what Aziz Ki, yani zile blockbuster mpaka makipa wenyewe wanajua kabisa hii komeo ni hatari, hii funguo iliyo ambayo inafungua mageti ambayo yameshindikanika ni hatari. Kwa hiyo sasa siku ya leo Aziz Ki ameweka kipolo, subirieni kwenye mechi ya marejeano mtashuhudia wenyewe ni jinsi gani. Kwanza Mwarabu anatoka juu hapa akiwa kama amelizika, tunakwenda nyumbani kwake akiwa anasema kwamba amemaliza mchezo. Kwa sisi tunakwenda kule kwamba tunasema kwamba mlete Mwarabu, lete Mwarabu, hatujamaliza. Kwa hiyo hii hatuiishi mpaka iishi. Kwa hiyo twende nyumbani kwake wakiwa wale na matokeo kwamba washamaliza game, alafu sisi tunakwenda kule kwamba tunaenda kuchukua pointi kwa mapointi matatu, goli tatu na magoli mengi tu. Mimi nimekwambia kombe hili analo Mwarabu. Kombe la Azam Federation analo nani yule Azam Federation. Kwa hiyo sasa kama kombe la Azam Federation analo Azam, naenda kukutana Mkwakwani Tanga, lazima tulibebe. Malengo ya 2022 23 ni kukusanya makombe matatu. La kwanza tayari tushalitia kapuni, tunalifuata hili la Kafu. Mimi najua mechi ya marejeano siku ya kurudi tukutane Pale Mwalimu Nyerere International uone tunavyoinyanyua ndoo ya kwa ile ya kafu ile ikiwa mikono Mwarabu hatuamini. Nasema Mwarabu hatuamini, kagonga mzinga nyuki andae mbio. Na kama huna mbio, kitakachofuata hapo wewe ni kudufuliwa tu na nyuki walai. Na kwenda tukiwa kama wanajeshi. Kauli yangu ni ile ile. Sisi ni wanajeshi, tumepigwa risasi, tumejeruhiwa, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Mwarabu huyu hapa, coming Mwarabu nyumbani kwake.
Waambie.
Watu wengi waliojaribu kubipu wamepigiwa cha moto wamekiona. Sasa tuliwaambia mwanastili ametupiga risasi nyumbani kwake. Sasa tumeweza hospitalini, risasi imetolewa. Tulivyokuja hapa baba, unaona nilichofanya hapa. Sasa tunakwenda nyumbani kwake tukiwa tumepona, tukiwa fit kalikiti, tunahitaji kombe, lazima tuka. Kwa nini tusiwe sisi kwenye ubingwa wa ligi wa michuano mikubwa kabisa barani Afrika kafu?
Mzee Utopolo. Mzee Utopolo, mzee Utopolo, mzee Utopolo. Ukiangalia kwamba huyu alishawahi kukufunga na leo ulitakiwa uvunje mwiko wa kumfunga, lakini hapo hapo bado umeonekana mnyonge tena, umeendelea tena kukufua. Hii nalizungumziaje pia?
Nasema kapata ndondokela kama wewe na nasema ya pili, unajua unaishi kwa kukalili.
Ya pili lakini
Ndio yale yale unaishi kwenye nyimbo za zilipendwa. Sasa hivi tunakwenda na nyimbo za kisasa. Unaona bana? Sisi ukiniletea habari za zilipendwa za miaka 1978 na kati tupo kwenye 2022 23, ndugu yangu unakuwa unakosea ndugu yangu. Sasa ndugu yangu sikiliza. Tunakwenda kusafiri pale na dege lile kubwa kabisa la Mama Samia kama alivyoagiza mwenyewe Mama Samia kwamba dege lile siku hiyo wanachama, mashabiki, viongozi, management zima za Yanga waende kwenye dege leo, kaingia tena ndege ile kituo pale Warabuni, hakuna kuzimwa, mliungurume tu mpaka mechi inaisha. Kwa hiyo twende tukapande lile dege lile, twende tukachungulie mbalamwezi, tukishtua hivi Mwarabu mwenyewe aogope. Kwa hiyo nasema tunakwenda tukiwa askari kama kauli yangu inavyosema. Mimi kama muuza visu kinikaba, angalia katika pitapita zako usije kutokea mlangoni kwa muuza visu. Sasa huyu Mwarabu kanikaba mimi muuza visu, sasa nimeshaondoka sasa mimi namfuata nyumbani kwake sasa, alafu nakwenda kumuuliza, namkumbuka muuza visu la mkaba, ndo mimi hapa sasa. Angalia ninachoenda kumfanya kule, walai nakwambia kama yeye kalimuomba Mwenyezi Mungu na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Leo kapo lilikuwa la nini? Maana naona umelibeba kapo alafu halina furaha vipi?
Hili kapu lina watu wa kuwapa. Maana hii ligi walianza watu wengi, mwisho wa siku watu wameguduliwa wapo, nimebaki mimi tu. Sasa kwa sababu mimi nishabeba ndoo ya ligi bado ya kafu na ile ya Azam Federation. Sasa kuna ndugu yangu ambaye anazunguka na bukta tu mtaani, hana kazi yoyote mjini hapa. Kwa hiyo naona anasikitika sana kama paka mwenye mawazo, yani anasikitika namna hii kwamba du makombe yote ya Yanga. Sasa mimi nikiwa kama rais wa yote wa Tanzania nitamfuta jasho kwa kikapu hiki hapa. Atakuwa anaita nacho gengeni, atakuwa ananunua nyanya chungu, mabilinganya humu atakiweka humu. Hivi hata siku nikifa akumbua nikumbuke mimi rais wa yote Tanzania kwamba jamani 2022 nilikosa ubingwa mimi, nikawa nazurura tu kama mtoto yatima, mtoto wa kufikia. Kwa hiyo lakini rais wa yote Tanzania alikuwa na roho nzuri, alinigia kikapu hiki hapa. Simbilisi, waambieni waje achukue kombe tena moja wapo huyu hapa.
Kwa hiyo vile vikombe vile vingine vyote vidogodogo na lile kubwa liko wapi? Maana hatujaliona.
Baba baba baba, mimi ndo maana nimekuambia na roho nzuri, nilivyoona wamekosa ubingwa wa mabwana.